Kabla ya ishara hizo nilizosema, mshomba mkuu ataanza na kumkabidhi mshomba mkuu mpya Biblia Takatifu, mwongozo wa jumla kwa wote walio wa Kristo. Karibu sana.
Neno la Mungu ni taa na mwanga. Mheshimiwa Mama Mkuu, chota humo siri zote za uongozi bora. Wahimize masista kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Kazi yako itakuwa nyepesi, maana Mungu mwenyewe atawachunga watu wake na kuwaongoza vema. Wataufahamu ukweli na kuuishi. Mshumaa unaowaka. Ninakukabidhi mshumaa huu unaowaka. Ni alama ya uwepo wa Kristu aliye mwanga wa dunia. Pia ni alama ya uhai wa shirika. Ninamshukuru Mungu aliyetusimamia mimi na halmashauri yangu tuliomaliza uongozi. Tumejitahidi kuisimamia na kulilinda shirika mpaka leo tunapokabidhi madaraka kwenu. Shirika ni hai. Endeleza pale tulipofika, Kristu awe dira yenu. Sanamu ya Mama Bikira Maria. Huyu ni mama msimamizi mkuu wa shirika letu. Divai ikiisha, mkimbilie akuombee. Hawana divai. Wahimize mabinti zake wamkimbilie. Wanaolegea wampelekee. Wote atatupeleka kwa Yesu mwanaye, naye atatubariki na kuturudisha kwenye upendo wa dhati. Katiba ya shirika na mwongozo wake. Pokea katiba na mwongozo wa shirika letu. Ndiyo dira ya uwepo wa shirika letu unaotutofautisha na mashirika mengine, namna na njia inayotupeleka kwa Mungu. Himiza, kemea na karipia. Pongeza watakaoenda upande ili warudi katika njia sahihi ya kuonesha karama ya shirika ya upendo na huduma kwa kushika pia mashauri ya Injili. Sasa tutafanya ishara ya kupeana mikono kwa kumalizia zoezi hili.